Na mtazamaji wa TUSTV, nipo na mwanamichezo ambaye atajitambulisha majina yake hapa, ambaye amenitajia kwa jina moja Taji, lakini kwa yote atajitambulisha. Lakini tunazungumzia michezo, tutazungumzia mchezo wa leo. Pia tutagusia kwa nini vipaji hivi ambavyo tunaviona hapa kila miaka mashindano yanaandaliwa na vile vile wachezaji hawa tunakuja kuwaona wakijirudia kwenye viwanja hivi, hatuwaoni sehemu nyingine. Hatujajua tatizo ni nini, lakini tutagusia, labda mwanamichezo anaweza akagusia kile anachokijua. Karibu mwanamichezo.
Naam, asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Taji Ramadhani Shabani, ni mkazi wa Chang'ombe. Tupo katika mchezo wetu wa leo. Mchezo wetu wa leo unaenda vizuri kabisa kama unavyoona ndugu mwandishi. Tupo na sapoti ya viongozi wetu. Tupo katika hili shindano letu la Diwani Cup. Mchezo wetu unaendelea vizuri na vijana kama unavyoona, hamasa inazidi kuwa kubwa siku hadi siku, vijana wanajitoa, wanapambana, yote kuimarisha michezo. Ni afya na afya ni sehemu ya maisha. Naam ndugu mwandishi.
Tunafahamu kweli mchezo ni afya, mchezo ni muunganiko. Wachezaji hawa tunaowaona hapa vipaji vyao ni vinaonekana. Lakini ni wapi tunapokwama?
Changamoto kwa vijana kwamba hawajapata ile fursa ya kuonekana, lakini uswahilini kuna vipaji, mtaani kuna vipaji, ila hajapata changamoto kwamba kuonekana. Mimi naamini kama atakuja ataonekana, watafanya vizuri zaidi.
Kuonekana kwa maana inawezekana kwamba huku chini hakuna wadau wa michezo ambao wanafuatilia vipaji vya wachezaji. Labda wewe maoni yako kwa wadau wa michezo ni nini?
Naam ndugu mwandishi, yani kwamba nilikuwa naomba kwamba hamasa izidi kuongezeka, watu wajitoe, wadhamini waweze kufadhili michezo ya mpira wa miguu na sapoti mbalimbali kwa vijana wetu, kwa sababu vijana wana changamoto nyingi za kimaisha, wanakabiliana na maisha. Sasa ule muda anakuwa anashindwa kupata kutoka kupambana kwa ajili ya maisha, nakuta mtu maybe ana familia, vitu kama hivyo, kwamba muda anahitajika kwenda mazoezini, muda hivi, hali ya uchumi.
Kwa hiyo unawaomba wadau wa michezo waweze kufika huku chini na kuangalia hawa wachezaji ama vipaji hivi ambavyo vinafanya vizuri.
Ni kweli kabisa, tunaomba wafadhili waweze kujitokeza kwa wingi. Mtaani kuna vipaji na michezo ni afya, michezo ni fursa, ni fursa ni ajira. Kuna vipaji vingi sana, tunaomba wafadhili waweze kutoka, wameneji watie hela katika vitu hivi, watu waweze kufanya maisha, waweze kufika mbali. Tuna vijana wengi sana ambao wako vizuri, lakini wanashindwa kuendelea kutokana hajapata support. Nafikiri kama akipata support kijana yote akiwezeshwa anaweza.
Asante.
Naam.
Samba mokili etonda bilonge samba, samba oh, samba limbisa, samba mokili etonda bilonge samba, nakoka te, nakoka te.